Niko chini ya miguu yake, niko chini ya miguu yake, mimi nalia ni mama.
Baada ya kijana Seif Musa maarufu kwa jina la Matejoo kufariki dunia baada ya kudaiwa kupigwa na askari wa hifadhi ya Ngorongoro, huku sababu ikidaiwa ya kwamba ni baada ya kukosea njia na kuingia katika hifadhi hiyo wakati walipokuwa kuelekea mkoani Manyara kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mwenzao. Hatimaye mwili wa kijana huyo unatarajiwa kupumzishwa katika eneo la Matejoo, kata ya Sakina, kesho 2026.
Mimi ni balozi, mimi naitwa Ramadhani
Balozi
wa kwa Isa Burwani, Sakina B, Sakina A.
Umeenda kuangalia huo mwili wa nani na ukoje?
Yani ule mwili, yani hata ukiangalia mwenyewe utalia, utalia machozi. Kitendo alichofanyiwa yule mtoto, kitendo alichofanyiwa si cha kihaki wala si cha kibinadamu. Kama unaambiwa hivi, lala, toa nguo zote, mwagiwe maji, uambiwe ulale kwenye ile mitunduru mirefu hivi, wewe ni mnyama ni nani? Hata digidigi hawezi kupita kwenye ile miba, digidigi hawezi kupita kwenye ile miba. Unamwambia mwanadamu mwenzako pita hapo, wewe utakuwa ni mnyama shetani wewe, kwa sababu hichi kilichotokea kimemliza kila mzazi. Baba mtu kafata kule maiti mwili eti unafanyiwa uchunguzi. Uchunguzi, mlaze mtu kwenye miba useme uchunguzi. Alipewa sumu. Alipewa sumu. Alipewa sumu. Mumuue, mumlaze kwenye miba, afu mseme eti uchunguzi. Uchunguzi alipewa sumu. Hiyo nakataa. Never. Jeshi la wanyamapori na watu wamejieleza. Wamejieleza jamani, tumepotea njia. Kama kupotea njia, sinatakiwa muwasikilize jamani, njia ni huku. Kwa nini wachukue madaraka mkononi? Mimi ninachoomba, namuomba Mama Samia achukulie hao watu watatu walioua vijana. Mama Samia namuomba, niko chini ya miguu yake. Niko chini ya miguu yake, mimi nalia ni mama. Naomba Mama Samia anisikilize. Vijana wanaisha. Jeshi la polisi halifanyi kazi, wanateketeza vijana jamani. Jangili vitambulisho wameonyesha vya taifa kuashiria kwamba hivi vijana walikuwa ni Watanzania wenzetu, na wakapigiwa mpaka simu kijana, wakatoa simu zao zote, wakapigiwa wazazi wao, wakasema laki na ngapi na 8,000, wakaambia basi hamna shida, lakini tayari wameshawateketeza.
Sasa kwenye manani?
Hapana, kuna jeshi la polisi. Manake maana kituo cha polisi ni nini kilijengwa? Maana kituo cha polisi kuadhibu wahalifu, si ndio hivyo jamani? Nimemaliza. Imeniuma sana kijana ambaye nilikuwa namlea, kijana wa mtaani. Hiyo never.
Pole sana.
Fukuzwe kazi na wenyewe walazwe kwenye miba.
Kwa majina naitwa Onesta Makundi, ni mkazi wa kata ya Sakina, mtaa wa Matejoo A. Balozi alinipigia simu jana mchana, akaniambia kuna kijana amefariki. Nikamuuliza ni nani, akaniambia Sefu. Nikamuuliza balozi, Sefu ninayemjua au ni yupi? Akaniambia ndio huyo huyo, njoo. Nikaenda kwa balozi. Nilipofika pale kweli niliumia sana, maana yule kijana namjua, ni kijana ambaye amezaliwa mikononi mwetu na amekuwa tukimuona. Kwa kweli kitendo walichokifanya maskari sio kizuri, kwa maana wale vijana walijieleza wakasema kwamba wao sio majangili, lakini wale askari hawakutaka kuwasikiliza wale vijana. Yaani kwa kweli kitendo walichokifanya sio kizuri, maana pia wale ni wazazi kama walivyo wazazi wengine, walipaswa wasikilize tu wale watoto, na pia labda wangewakamata wakapeleka kituo cha polisi ili wawahoji vizuri. Ila wale vijana ni vijana wa gereji maeneo ya Disemba.
Kwa majina naitwa Mudi, naishi Matejoo. Kilichotokea ni kama unavyoona mjomba. Hapa hivi ni kama watu wamejaa, kuna msiba, msiba wa kijana mwenzetu. Kama ni jangili, sheria litakuwa ifate mkondo wake. Unamchukua mtuhumiwa unampeleka mahali husika. So kumfanyia hivyo vitu unavyomfanyia hivyo ni vitendo vya unyanyasaji. Wanatuua wenyewe, wanatunyanyasa. So kimbia, wanatunyanyasa. Alikuwa anaga hata kwere na mtu wenyewe, ni kijana mstaarabu wenyewe.
Anafanya kazi, anatoka kazini, anarudi, anafanya mambo yake kila siku. Ndo kwenye moja na mbili yenyewe kwenda msibani huko hivyo, akakutana na waliokutana nao, ndo mambo kama hayo yakatokea.